Tigo tumekuwa tunashirikiana na Apps and Girls kwa zaidi ya miaka 3 katika kuhakikisha kwamba tunaziba ama tunapunguza pengo lililopo kati ya mabinti na vijana wa kiume katika masomo ya TEHAMA kupitia mradi wetu wa Girls and Young Women Empowerment. Mradi huu unaangalia mabinti walioko shule za sekondari na wale ambao hawapo mashuleni kwa namna moja ama nyingine, sababu ambazo zinaweza kama zimeletea wao kutokuwa masomoni. Mabinti hao wanaanzia miaka 12 hadi miaka 24. Katika mradi wetu tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali za TEHAMA ambazo zimefikia kwa muda wa miaka 3 tumefikia zaidi ya wasichana 14,000, na vile vile ukiacha mafanikio hayo tumeweza kuwafikisha wasichana hawa baadhi yao kupata ajira rasmi, wengine kuweza kujiajiri na wengine hata kuweza kuendelea na masomo. Mafanikio mengine ambayo sisi tunajivunia zaidi ni kutambulika kwa mradi huu ndani ya nchi yetu na vile vile kutambulika kimataifa. Mwezi huu wa tatu tarehe 14 tumeweza kupata tuzo ambayo imetolewa na World Summit on Information Society ambayo iko chini ya ITU, yani International Telecommunication Union, tuzo ambayo imetambua mchango wetu katika mradi huu katika e-employment, yani kufanikisha mabinti kuweza kupata ajira mtandao. Vile vile tunashukuru kwamba tuzo hii tumeipata ndani ya mwezi ambao tunasherehekea siku ya wanawake duniani, na mradi wetu unasimamia katika kumsaidia mwanamke aweze kujikwamua kutoka pale alipokwama na kuweza kupata maendeleo zaidi.
Apps and Girls inasapotiwa na kampuni ya Tigo katika mradi wa Women and Girls and Young Women Empowerment Program. Katika huu mradi una programu mbili. Una programu ya Coding Club ambao zimelenga kabisa au zimelenga haswa watoto wa kike ambao wako kwenye mashule ya sekondari ya serikali, of which hawa watoto wa sekondari kila wiki wanapata mafunzo ya TEHAMA ikiwemo kutengeneza tovuti, masomo ya robotics, na hapo tunaongezea elimu ya ujasiriamali ili waweze kuhamasika kuchukua kozi za sayansi wakifika elimu ya juu, na pia waweze kutumia TEHAMA kuelewa na kutumia TEHAMA kubuni vitu tofauti tofauti na ambao vinatatua matatizo kwenye jamii. Kwa haya inawasaidia hata wakikua wakifika mbele waweze kujitegemea, kuto kurely kwenye ajira. Instead wa create ajira katika nchi yetu na kuchangia kipato cha nchi yetu. Program nyingine inaitwa Jovia. Jovia program yeye imelenga sana watoto wa kike na ambao hawakuweza kumaliza au kufika elimu ya juu ya shule kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Katika hii program ya Jovia tumeweza kufanya kazi na mabinti 270. Katika ya hawa mabinti, some of them wamesoma masomo ya graphic designing, kupiga picha, kutengeneza tovuti, kutengeneza applications za kwenye simu, na huo ujuzi umewasaidia wengi hao pia kubuni biashara zao ambazo zinaendeshwa na teknolojia na kujitengenezea ajira wenyewe na pia na watu wengine ambao wanawazunguka, hapo wakiwa wanatatua matatizo ambayo yuko kwenye jamii. Kuongezea hapo, wanafunzi wengine ambao wako kwenye hii program wameweza kuhamasishika zaidi na kujiamini, na wazazi wameweza kuamini zaidi na kuendeleza kimasomo. Nina furaha sana na ninajivunia kuona taasisi yetu imepata hii tuzo kushirikiana na Tigo. Safari yetu ya kupata hii tuzo ilianza muda mrefu. Tulianza mwaka 2020 tulivyoshiriki na tukaibuka kama champions. Champions manake tulikuwa project yetu ilikuwa katika project 5 bora duniani na ambazo zilitambuliwa katika kategori yetu na ambazo zinatumia TEHAMA kuwezesha vijana. Kwa 2020 tulikuwa taasisi ya kwanza na ilikuwa mara ya kwanza kuwakilisha Tanzania kwenye haya mashindano na kufika kwenye ngazi hiyo ya mashindano ya kuwa champions.
Miaka iliyofuata mwaka 2021 tukashiriki pia tukapata, na mwaka 2022, lakini mwaka 2023 ndo tukapata huu ushindi, na taasisi yetu ilikuwa ni taasisi pekee ya kutoka Afrika kupata ushindi huu mwaka huu.